Tukihamia huko huko kwa Yanga Afrika, wamepoteza mechi yao ya kwanza ugenini, licha ya kwamba na wao kama walivyo Simba wamedominate mechi, possession ilikuwa nzuri, mashambulizi na vitu vingine kama hivyo, lakini bado wamepoteza mchezo kwa magoli 2-0, tena magoli ya haraka haraka. Kwa ulivyoutazama mchezo, kipi walikuwa wanakosa Yanga Afrika?
Pia na hiyo dakika 15 za kwanza, dakika 16 goli limepatikana, mnakaa tena mnafunga goli la pili, mchezo unaishi hapo. Walichokosa Yanga mwanzoni ni umakini. Umakini kwenye kuzuia, kuwapa nafasi wale jamaa kufunga. Na wenzetu wanajua jinsi gani ya kuzuia njia, na ndio maana walivyofunga wakarelax, wakawa tena wanashambulia si kwa nguvu ile. Yanga wakadominate muda mrefu, wakatengeneza nafasi, lakini si nafasi kubwa sana, nafasi zilikuwa chache, na mwisho wa siku mechi ikaisha hivyo. Kwa hiyo wenzetu zile goli walizopata haraka, plani yao ilifanikiwa kipindi cha kwanza. Baada ya kupata zile goli, basi mechi ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo kwa goli mbili uko ugenini uje na comeback si kazi ndogo. Kwa hiyo Yanga nao wana kazi ya kufanya, kuja kutafuta matokeo ya aina hiyo nyumbani. Ni mechi ambayo ilikuwa wale baada ya magoli yale walikuwa wana tabu tena. Wakawapa mpira Yanga, Yanga wanacheza sana kwenye zoni yao mpaka katikati, kutoka katikati kwenda upande wa pili ndo waliweka ugumu, wakafunga njia zote. Unamuona Mayele anavyohangaika, unamuona Morocco yuko mbali, unamuona Kisinda yuko mbali. Maana kucheza mbali kule ni faida kwao, kwamba huwezi kupiga cross, hata ukikimbia kuna watu wanne watano ndani wanazuia, wanaondoa hatari rahisi tu. Kwa hiyo kitu ambacho kimewakosti Yanga ni kuruhusu goli mbili mapema. Hicho ndio kiliwatoa mchezoni. Hata mkijitafuta vipi, wale jamaa watapoteza muda, wataondoa hatari, watapasiana mguu, watapoteza, watawapeni mpira, muda unaenda mwisho wa siku hivyo. Kwa hiyo nayo imeisha. Yanga wanatakiwa wajipange, waje nyumbani. Timu nzuri wanayo, wanaweza kudominate. Mara mwisho msimu hii ya karibuni tokea Nabi amekuja, nadhani mechi moja au mbili ndo Yanga amekuwa dominated na timu nyingine kwenye umiliki wa mpira, lakini mara zote Yanga anamiliki mpira. Kwa kumiliki mpira ni jambo moja, kutengeneza nafasi jambo lingine, kutumia nafasi ni jambo lingine. Kwa hiyo nadhani Yanga sasa hivi wanatakiwa wawe makini, hasa kuanzia kwenye final third, yani kuanzia katikati kwenda juu, jinsi gani kutengeneza nafasi, jinsi gani kuzitumia, kwa sababu kama ufungi magoli utabakia tu kutafuta sare au utaendelea kupasuka.
Tunazungumza changamoto ya mipira mirefu ya kutenga, lakini pia vivyo hivyo ile aerial balls ambazo kila mmoja anazungumza kwa namna ambavyo itafungwa, lakini wengi wanazingatia pale kwenye kimo, ufupi wa walinzi wa Young Africans, kwamba inawezekana ikawa miongoni mwa athari. Ni hoja ambayo iliibuka muda fulani ikaja ikapotea, imeibuka tena baada ya mchezo wa jana. Unaiona bado hiyo athari inawaadhibu Young Africa?
Hiyo ni aftermath tu, yani after effect, baada ya kufungwa ile goli ndio limekuja hizo. Lakini hao wakina Diki wamecheza muda mrefu tu na wamezuia mabeki wengi tu. Kwa hiyo timu ya taifa Diki anacheza, Bangala si amecheza hadi timu ya taifa. Ni organization tu ilikuwa mbovu na ndio maana wameruhusu zile goli. Organization ikiwa mbovu, hata kungua kuna warefu pale pale ungeweza kufungwa. Kwa hiyo jinsi gani ya kumark, kama ni mnafanya zono ni kuhamisha, labda muende man to man, kila mtakae na mtu aweze kuruka naye hivyo. Kwa hiyo inawezekana hata kungua na watu wafupi na wangefungwa vile vile. Umeelewa eh? Issue si vimo. Kuna wachezaji wafupi tu. Puyol alikuwa mfupi Barcelona. Lisandro Martinez tunamuona Man U pale. Ni mfupi lakini mipira ya juu anaenda na anakompete na watu warefu tu. Alimzuia Haaland mechi ya pili tunakumbuka. Umeona? Luke Shaw alimzuia Haaland. Luke Shaw ni mrefu, mfupi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni jinsi gani ya kujipanga na kufanya mbinu zenu za kuzuia.
Kipi kinakuwa bora? Man to man ama ile zone, kwa maana kwamba kuzuia nafasi au kuzuia mtu kwenye mazingira kama yale?
Mimi naona man to man. Kila mtu kumkabidhi mtu wake na kwa rahisi, kwa sababu najua mimi nadili na wewe, basi ndahangaika na wewe ili mradi tu usiwe huru. Lakini zone unaweza mkasema najua ataenda yule, and mimi nimekaa hapa, yule ataenda yule, unashangaa mtu kaenda karuka free, alafu mnabaki mnalaumiana timu nzima. Kwa hiyo hiyo ni ushauri wangu mimi, lakini kocha ambaye anafundisha yeye ndo anajua timu yake ina strengths sehemu gani kwenye kuzuia, mapungufu sehemu gani, ni jinsi gani ya kuyazuia. Lakini kiujumla ni mipira ambayo inasumbua. Lakini nimesema mwanzoni hapa kwa sababu ni Yanga na Simba na ndio maana topic imekuwa kubwa. Lakini mipira ambayo ukiangalia, angalia EPL jana, Leicester kafunga goli hilo, oh, sijui nani kafunga goli hilo, hivyo hivyo rahisi tu. Kwa hiyo tutaweka topic kubwa. Sawa? Au Simba wamefika robo finali, Walikuwa na mabeki warefu. Beki yupi mrefu ambaye ashawahi kucheza Simba? Nitajie. Mfano Yanga labda kidogo Lamine ndo alikuwa mrefu. Sawa, Mwamnyeto naye vimo vya. Angalia wale jamaa walivyo. Boko tunamuona mrefu na Kanute. Afu angalia wale jamaa walivyo. Anamwangalia Boko hivi. Yaani anamwangalia utosi wa Boko anamwangalia hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni jinsi gani mtavyojiorganize kwenda kuzuia aina hiyo ya mashambulizi.
Plani ya dakika 15 za mwanzo imewafaulisha US Monastir. Ni kama na sisi tunapaswa kuangalia kwenye plani hii ya dakika 15 za mwanzo kama tunaweza kuwa sharp au kuwa makini zaidi pale unapocheza ugenini.
Sio ugenini tu, hata nyumbani. Nyumbani dakika 15 za kwanza mpira unakuwa ueleweki. Ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza mpira unavyoanza, huwezi kuona timu inacheza vipi. Kila mtu anajaribu kujipapatua, lakini baada ya dakika 15 unaona kuna mechi na kuna vipindi dakika 15 watu wana press, 15 wanapoa. 15 za mwisho mpaka dakika 45 unaona watu tena wameamka. Zikianza zile tena wanaamka, wanatulia, wanaamka 90 wanamaliza ukiwa juu. Kwa hiyo ni mpira uko hivyo na ni formation ambazo mwalimu anazo. Kwa hiyo unaweza kusema 15 usitumie vizuri ufunguke ukaruhusu goli. Sawa. Kwa hiyo ni wewe unataka nini? Kwamba tunaamua 15 hizi tufunguke, tutafute goli au tuzuie kwanza, tuwa contain alafu tuanze kufunga taratibu baada ya kuwasoma. Na watu wengi wakienda ugenini kwanza unaanza kuzuia. Ndio maana nyingi upo hivyo. 15 za kwanza mnazuia pressure za washambuliaji na timu pinzani, baadaye ndio mnaanza kuonyesha kile ambacho mnacho. Mkianza kupishana moja kwa moja unaweza kushangaa dakika 20 mmeshakula tatu, mmekula nne. Kwa hiyo ni vile ambavyo Yanga watajipanga, watarudi nyumbani, watafanya correction ya mistakes ambazo zimetokea. Uwanja wa nyumbani wanao, mashabiki wanao. Kwa hiyo naamini kwa home advantage wanaweza wakapata kitu.
Wananchi walitarajia pengine ingekuwa nafasi sasa ya beki wao wa CHAN Mamadou Doumbia kupata nafasi sasa ya kuonyesha ule ubora wao ambao ulikuwa unazungumzwa kwenye michuano ya CHAN kabla ya kusajiliwa na hatimaye kujiunga kwenye timu, lakini bado amekuwa ana struggle kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Nini kinakwamisha? Ni ubora wake umeshindwa kuingia kwenye kikosi cha Yanga ambao katikati kuna Diki, kuna Bangala na wachezaji wengine?
Naona ni ubora wa Bangala na Diki. Na historia ya CHAN haichezi, unaweza kuwa ulikuwa fiti huko alafu katikati hapo kwa umepotea. Kwa hiyo kama ameshindwa kumconvince mwalimu mbele ya Diki na Bangala, maana yake ana kazi ya kufanya. Kumbuka Bangala ni kiungo. Na inawezekana labda angekuwa kiungo wa juu labda mechi ingekuwa tofauti. Lakini kumbuka pia kuna Mwamnyeto. Mwamnyeto mwenyewe ameshindwa kui break hiyo kapo. Kwa hiyo Mamadou ana kazi ya kufanya kuprove kwa nini amesajiliwa na Yanga.
Kwa kuelekea sasa kwenye mechi inayofuata dhidi ya TP Mazembe. TP ameshinda mechi yake ya kwanza dhidi ya Bamako. Anakuja Benjamin Mkapa ambao hapana shaka ni kama ameshauzoea mazingira ya Tanzania, tayari ameyazoea mazingira ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari anaweza, ashawahi kucheza na Yanga Afrika wakiwa hawana hata kiingilio Yanga ile ya Manje, na bado alifanikiwa kupata matokeo. Itakuwa mechi ya namna gani?
Itakuwa mechi ngumu, ni mechi ya kafu hiyo. Hamna mechi ya mashindano ambayo ni rahisi. Na TP wameshinda kwao, lakini si TP wale ambao tumekuwa tumewazoea kidominate soka la Afrika. Lakini bado ng'ombe hata akonde vipi hawezi kuwa paka. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga anatakiwa ajipange. Nilikuwa naangalia kuna clip moja rais wa TP Mazembe alikuwa anaomba mashabiki waende wasiwazomee wachezaji wao na nini, maana yake kuna kitu kimeshuka, kuna ubora umepungua, na ndio maana mashabiki, unajua mashabiki sio wanafiki. Ukifanya vizuri watakupigia makofi, ukizingua watakuonyesha. Kwa hiyo TP inawezekana ikawa haina ile quality ambayo ilikuwa nayo mwanzoni, lakini mwisho wa siku ni mechi ya Champions League na wao watakuja kupambana. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi hapo. TP wana historia nzuri na wanajua mashindano, wana uzoefu. Kwa hiyo Yanga hapo hapo lazima ajipange tu, atake asitake, lazima ajipange kutafuta pointi 3 nyumbani ili ajiweke mazingira mazuri ya group ili kuweza kufika robo finali.
Kwa namna ulivyotazama TP Mazembe, ni eneo gani ambalo Yanga wanapaswa kuliongezea umakini zaidi?
Hapana, mechi ya TP Mazembe sikuiangalia. Sikuiangalia.
Lakini kwa namna unavyoona sasa Yanga Afrika tayari mechi ya kwanza wamekwisha kucheza, uimara wao unabidi uboreshwe eneo gani?
Eneo la mwisho la kutengeneza nafasi na umaliziaji. Yanga kuzuia, wanaweza kuzuia vizuri, wanaweza kapossess, wanaweza kila kitu wanaweza kufanya. Kwa hiyo kutengeneza nafasi lazima hapo makini ongezeke na kuzitumia. Unaweza kawa mtu anatengeneza nafasi vizuri tu, kama uzitumii inakuwa haina maana. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima nafasi ambazo zitengeneza Yanga wazitumie, na kuna kitu Yanga lazima waongezeke wachezaji ambao wanaweza kufunga magoli.
Kwa maana safu ya ushambuliaji.
Yes, ukimtegemea Mayele peke yake, Mayele akibanwa hali inakuwa ngumu. Moloko, Kisinda wao wanapata nafasi. Lazima wawe na mchango wa 100%. Inawezekana mkawa mnacheza mbali tu mnapiga cross kwa Mayele peke yake au mnampa tu pasi ya Aziz Ki alafu nyie mko far. No, ongezekeni ndani.
Mpira ukiwa uko kushoto, mtu wa kulia anakuwa kama namba 9, hata Mayele akikosa rebound anaweza kapata mtu akaiconnect mpira ukiwa kule hiyo, lakini wakiwa wako wide muda wote watakuwa wanaonekana ndio wachezaji wa pembeni, lakini wanakuwa hawana impact katika mchezo.
Wamesaliwa na mechi tano wote wawili, Simba pamoja na Young Africans, nafasi zao ziko namna gani?
Tusubiri mechi tano zipite.
Subiri kwanza.
Tusubiri. Yani ukisema hapa ndasema si fulani atapita, mimi sio mtabiri. Tusubiri kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaonekana. Ukishaonekana ndio unaweza kupata cha kuongea kwa kile ambacho kimefanyika. Lakini ukisema eti fulani atapita, huyu hatopita, no, nitakuwa mwongo.
Lakini nafasi wanayo.
Nafasi wanazo, sio wachezaji wamesajili na wapo kwenye mashindano. Hakuna upo mashindano, nafasi hata kuchukua ubingwa unayo. Kwa sababu upo kwenye mashindano yale. Ukisema mimi naenda kushiriki ili mradi tu nishiriki, utakuwa na matatizo. Lakini usajili wote unafanya, investment yote inafanyika, mahela yanawekwa ili wafanye nini?
Shinda.
Washinde, waweze kufika robo finali, waweze kufika nusu, waende kuchukua kama timu nyingine. Kwa hiyo hakuna timu ambayo haina nafasi mpaka sasa, kwa sababu wote wana mchezo mmoja. Kwa hiyo nafasi inapungua pale unavyozidi kufanya vibaya.
Bana, shukrani sana.
Shukrani.
Ni President wa takwimu nchini Tanzania Anwar Binde, tukizungumza naye akitupa namna alivyotazama mechi na tathmini yake, kipi ambacho kinapaswa kufanyika kuelekea kwenye mechi zinazofuata, mechi za mkondo wa pili kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika ambako Yanga Afrika wanacheza huko. Ni weekend nyingine inayofuata 18 na 19. 18 Simba anacheza dhidi ya Raja Casablanca, wakati 19 Dar es Salaam Young Africans wataingia vitani dhidi ya Letupwisa TP Englebert Mazembe. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, Jackie Kivoice yuko pamoja nami.